Gashuhi, KTN.
Naam, katika taarifa ya tanzia mtazamaji ni kwamba mmoja wa manamba maarufu wa matatu aina ya Nganya, Kelvin Wanyoro, ameagwa leo hii katika mazishi yaliyojawa majonzi nyumbani kwao katika kaunti ya Murang'a. Wanyoro alifariki wiki moja iliyopita baada ya kugongwa na matatu nyingine aina ya Nganya inayohudumu chini ya Sacco ya Restoration katika eneo la Umoja Stage karibu na OTC jijini Nairobi. Ajali hiyo ilitokea wakati wa uzinduzi wa matatu mpya ya kisasa inayofahamika kama Mood. Akida Kasim na taarifa kamili.
Katika hafla ya kifahari ya uzinduzi wa matatu mpya ya aina ya Nganya iliyopewa jina la Mood, Kelvin Wanyoro almaarufu Wizi Mavela alifariki baada ya kugongwa na matatu aina ya Nganya katika stendi ya Umoja karibu na OTC inayohudumu chini ya Sacco ya Restoration. Kwa mujibu wa walioshuhudia, Kelvin alionekana akiwa amelewa wakati wa tukio hilo, jambo linalodaiwa kuwa huenda lilichangia kutokea kwa ajali hiyo ya kusikitisha.
Ni accident yenye mtu amelewa. Huyo kijana alikuwa maji. Ukweli ni alikuwa maji na amepiga mavitu zake, lakini hatusemi eti mtu akiwa hivyo agongwe akanyagwe na gari akufe. No.
Mimi nasema pole kwa familia Mavela, lakini kusema tu kweli makosa ni yake. Hiyo mi nasema live kwa kamera, makosa ni yake.
Tukio hilo linajiri wakati ambapo kamera za KTN ziliwanasa vijana kadhaa wakining'inia kwenye milango ya matatu, huku madereva wakiendesha kwa mwendo wa kasi kwenye mzunguko wa eneo la Nyayo karibu na uwanja wa Nyayo hapa Nairobi.
Juzi tu tulikuwa hapo town, hizo gari zilifanya show mbaya. Hata kuna mtu mmoja alikufa, lakini vyombo vya habari havikutangaza. Ya, kuna jamaa mmoja alikuwa amedandia pale, iki swing akadondoka akafa. Unajua mambo kama hayo haiwezi kuwa unveil hiyo ili vichwa vichwa tu namna hii.
Vijana wanaohudumu katika sekta ya uchukuzi wametoa wito kwa madereva na manamba kuzingatia usalama wao na wa abiria ili kuepuka ajali zinazokatiza maisha ya vijana kiholela.
Kuna hii wanaita nyoka. Hiyo sasa tuko against kama Royal, tukipata dereva yoyote tu tukiona kwa mtandao eti anafanya gari hivi, eti hiyo nyoka wanaita nyoka, hiyo wewe unaenda.
Kifo chake kimetajwa kuwa onyo kwa sekta ya usafiri kwamba nidhamu na kutii sheria ni muhimu kuliko mbwembwe na maonyesho ya umaarufu. Akida Kasim, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu Nganya, utaniruhusu nipate angalau kopo la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.